Si mnajua ndugu yetu Sakaja alikuwa amepelekwa ati kotini ati kwa sababu ya mambo ya digrii. Sasa kotini imeamua, imesema Sakaja ako na digrii na atasimama kama gavana wa Nairobi. Mimi sasa nataka niwaambie watu wa deep state na system ambao mulikuwa mumempangia ndugu yetu Sakaja, mutajua hamujui, kwa sababu Nairobi hii hatuwezi kukubali baraka ya mtu yeyote ati achaguliwe hapa Nairobi. Nairobi watachagua gavana wao, gavana mwenye anaelewa bottom up, gavana mwenye anaelewa kulala njaa ni nini, gavana anaelewa kupiga lami mpaka kiatu ikatike, ukitafuta kazi ni nini. Nairobi tunaelewana? Mkiona hii mambo yote mnaona haya ni kwa sababu watu wa kuzimia wanajua chuma chao motoni, wameelewa ya kwamba tayari tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8. Hizi mbinu ya mawe, ukora ya kotini, kusumbua watu wetu ni mbinu za mwisho, ile Waingereza wanasema the last kicks of a dying horse.